Min hadithi Abdullah bin Umara anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani basi na yeye atakuwa miongoni mwao. Rawahu Abu Daud. Qala al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ba'da hadha al-hadith, akasema mwanachuoni mkubwa Al-Hafidh Ibn Kathir baada hii hadithi akasema fihi dalalatun ala nahyi shadid, katika hii hadithi kuna dalili ama inatuonesha na kututahadharisha sisi kutokana na katazo likubwa, watahdid, na inatuwekea sisi mpaka, walwaid, na yule yoyote ambaye atakaye kwenda kinyume na hiyo hadithi ajue ya kuwa ameshaingia katika adhabu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujifananisha bimushabahati al-kuffar, kujifananisha na makafiri, fi aqwalihim, katika maneno yao. Mtu anazungumza kama kisi wanavyozungumza Wakristo, mtu anafanana Wakristo katika vitendo vyake, wa fi libasihim, na katika mavazi yao, mtu anafanana Wakristo katika mavazi, wa fi a'yadihim, na kadhalika mtu anafanana wale ambao sio kwa Waislamu katika kusherekea sikukuu zao, wa fi ibadatihim, na kadhalika mtu anafanana wale ambao sio kwa Waislamu katika ibada zao, wa ghairi dhalika min umurihim, na yengineo na mengineo katika mambo ya dini yao. Kwa inabidi Muislamu kuweza kutahadhari. Wako wadada zetu, wako mama zetu ambao siku hiyo wanakwenda kuwapikia wale ambao sio kwa nini Waislamu. Kwa hiyo watahadhari. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala taawanu ala wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni katika mambo ya wema na ya uchamungu, mambo mazuri. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidizani katika mambo ya alithm, mambo ya makosa, mambo ya madhambi, kadhalika mambo ya uadui. Na hayo ni katika mambo ya nini? Ya uadui, ambayo tumekatazwa sisi kuweza kushirikiana na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Na wako baadhi ya Waislamu wanawapa pongezi wale ambao si wasiokuwa Waislamu, tena wanatumikisha akili kabisa. Na hapa naomba kila mtu asikilize vizuri. Wako baadhi tu wanawaambia bana, Noel nziza, sawa, bonne fête, happy Christmas. Unamwambia yule ambaye si kuwa Muislamu, hukumu yake hilo jambo na hilo ambalo unalitamka, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, ni neno libaya ambalo linatoka kwenye kinywa chako, neno ambalo linamchukiza zaidi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Uzito wa neno hilo ni kama unampa pongezi yeye na kuridhia yeye kusujudia nini? Salamu, na kusujudia msalaba, kuinamia msalaba. Na hilo neno ashaddu ithman inda Allah, ni lenye uzito mkubwa mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuliko hata kumpa pongezi mtu ambaye anayefanya kitendo chochote cha haramu, anayezini, anayekunywa pombe na mfano wake. Kwa hiyo kumwambia yule ambaye si kuwa Muislamu, kumtakia sikukuu njema, maana mbona wao wanatutakiaga sikukuu njema? Shekhe, kama unaishi na jirani yako ambaye sio kuwa Muislamu, alafu anakuletea hotpot, umeingia hivyo utaona hotpot pale, gazia soda, shekhe, hichi chakula utakifanyaje? Utakifanyaje? Ndio nataka kujua utakifanyaje. Chakula hicho kimepikwa kwa lengo gani? Kwa lengo ambalo ni lengo libaya. Wewe Muislamu unatakiwa kutangaza imani yako kwa yule ambaye sio kuwa Muislamu. Muoneshe bana, sisi sawa na misingi yetu ya dini, haya mambo ambayo mnasherekea kuhusu Nabii Isa, sisi hatuna hayo mambo. Kadhalika hatuna siku ya kusherekea anniversary, hatuna katika Uislamu. Lakini wao wana siku ya kusherekea nini? Anniversary, kuanzia kwa mtume wao wanadai kama ni Mungu wao, hali ya kuwa sio Mungu wao. Kwa hiyo unampa mtu kisomo kabla hata tukio ile alijafaa nini halijatokea, anakuwa anaelewa, kumbe Waislamu wao wanavyomwamini Nabii Isa ni tofauti na sisi. Wao wanaaminia kama Nabii Isa sio mtoto wa Mungu, Mungu hakuzaa wala Hakuzaliwa wala Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, na wanaamini kuwa Nabii Isa akufa, lakini sisi tunaamini kuwa Nabii Isa amefanya nini? Amekufa. Kisha hicho chakula tukakila kwa kuwa kiko kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.